Mapinduzi. Habari njema ni kwamba baada ya kushindwa kuuzika kwa MV Mapinduzi, maana kama mara ya mwisho tulizungumza hapa tukasema ni bora hizi meli tuziuze tuanze upya, tukazitangaza. Zilizopata wateja zimepata, zishauzwa. Tena zimeuzwa kama scrap, sio kama meli, maana hazifai kuwa meli. Mapinduzi imeshindikana kuuzika kwa sababu bei iliyotolewa ndogo sana. Serikali imefanya maamuzi ya kuitengeneza. Kwa hiyo tumeshapata kampuni moja ya Kikorea inapewa jukumu la kuitengeneza ili iendelee kutoa huduma hususan Unguja Pemba, kwa sababu kuna shida ya usafiri kwenda Pemba. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba baada ya matengenezo haya kutakuwa kuna usafiri wa uhakika wa wananchi wanaokwenda kati ya Unguja na Pemba ili kuondoa tatizo la ugumu wa usafiri kwa sasa. Lakini wazo lako la meli ya kitalii tumelipokea. Hii ina kazi maalumu hiyo ya kupeleka wananchi Unguja na Pemba. Za kitalii tungependa tushajiishe sekta binafsi walete, maana zile za hizo unazozungumza Cairo na sehemu nyingine ni sekta binafsi ndio inafanya. Si vizuri serikali ikafanya biashara ndogo ndogo hizo, sisi tutoe huduma, sekta binafsi ifanye biashara za kama hizo za kitalii. Na kwa taarifa tu, mazungumzo yetu tunazungumza kuhusu bandari, itakapohama bandari ya Malindi kwenda Mangapwani, eneo la Malindi litakuwa ni eneo la bandari ya utalii. Cruise ships zile zinazotoka nje kubwa kubwa, zile zina watu 5,000 6,000 zitafika pale. Lakini vile vile wakati huo bila shaka kutakuwa kuna development ya mambo ya kitalii eneo lile, na pengine hizo tunazoita meli za kutoa starehe. Unaingia kwenye meli mule unapata lunch, kuna mziki, kuna na nini, watu wanalipa fedha lakini wanastarehe kuzungushwa. Basi mambo hayo bila shaka yatakuwepo kwa sababu tunaamini sekta binafsi inaweza kuyafanya haya.